Tujifunze namna kuhamisha Toncoin kutoka Binance kwenda kwenye Tonkeeper. So what you do, unakuja hapa unatakiwa uchukue address huku kwenye Tonkeeper. So unabonyeza hapo kwenye receive, kisha bonyeza hapo kwenye receive unabonyeza copy. So hii ni address ambayo unaweza ukahamisha hizi Toncoin kutoka huku kwenye Binance yako. So unakuja hapa kwenye Binance, kwenye your Binance exchange unakuja hapa kwenye withdraw. Hapa inamaanisha kwamba ulishazinunua. Unanunuaje sarafu za Toncoin huko kwenye Binance? Unakuja tu huko kwenye trades hapa, unanunua sarafu zako hapa. Unakuja hapa kwenye trades unatafuta, unakuja hapa kwenye hapa pahali pa kuchagulia sarafu hapa unatafuta Toncoin hapo kwenye search unatafuta Toncoin yako. Ukishatafuta Toncoin yako hii Ton USDT hii hapo utanunua kwa idadi unazotaka. Andika yes, unabidi utiki hizi, you can read at your own time, nimeshazisoma sana. So unakuja hapa kwenye limit, unachagua market price, unakuja hapo unaandika idadi unazozitaka, then unaweza unataka 10 nani worth of USDT za Ton, then unabonyeza buy, unakuta umeshanunua. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba tayari utakuwa umeshazinunua. So ukitaka kuzihamisha kutoka Binance iende kwenye Tonkeeper, unakuja hapa kwenye withdraw, kisha bonyeza hapa kwenye withdraw, una withdraw crypto or withdraw fiat. Unabonyeza hapa kwenye withdraw, then utakuja hapa utakuja uta search hiyo Ton. Kisha search Ton, unakuja unaibonyeza hiyo Ton, una send via crypto network, unakuja una paste ile address ulioitoa kule Tonkeeper. Network ni Toncoin, then unahitaji kuwa na memo. So hii memo unaipata wapi? Hii memo unaipata huku kwenye deposit. Ukija hapa kwenye deposit, ukija kubonyeza hapa kwenye deposit hapa, utapata memo ya Toncoin. Ni muhimu sana, you should not transfer your Ton coins kama hauna hii memo. So utabonyeza hapa kwenye Ton, utatafuta Ton, bonyeza hapa kwenye Ton, utakuja utachagua Toncoin, itakuletea hii memo. Unaona memo ya Toncoin hii hapa, so you will just copy it. Unaona utaicopy hapa, utaenda kuipaste pale ambapo panapohitajika, sawa eh? So what you do, sababu mimi unakuja unarudi huku kwenye withdraw, unakuja hapa kwenye withdraw tena unabonyeza withdraw, then unakuja hapa kwenye Ton unabonyeza send via crypto network kama tunavyofanya, unaweka address hapo, then hapo unakuja una paste ile memo, then unaweka minimum amount unayotaka hapo, unataka kununua Ton ngapi hapa, unakuja unaandika hapa. Ukiandika minimum amount pia itakuletea value in USDT, sawa eh? So baada hapo unakuja tu unabonyeza hapa withdraw, unaweka security zako, unaweka security zinazohitajika. Then baada hapo unakuwa yani unangoja tu unangoja kule hela yako au nani Toncoin zako zitaingia kule kwenye Tonkeeper. So it's just like that, unaweza ukajaribu. I hope itaweza kukusaidia. Karibu.